Ya, labda cha kwanza ni muhimu nikatoa darasa kwamba FIFA huwa wanatoa dola milioni 1 kwa wanachama wake, kwa maana ya MA zote duniani wanatoa dola 100,000, na dola 100,000 wanazitoaje? Ni kwamba mwezi Januari huwa wanatoa dola 500,000 na mwezi Julai huwa wanatoa dola 500,000, na dola 500,000 za mwezi Januari hizi ambazo tunaita ni operational cost au running cost za organization hizi huwa wanazitoa kwenye maeneo mbalimbali, kwamba kama mnaweza mkawa mna national team, mna mashindano labda ya ndani kama vile tulivyo na RPL, lakini vile vile kuna issue za technical staff, mishahara ya wafanyakazi, lakini vile vile fedha kwa ajili ya ukaguzi wa mahesabu, fedha kwa ajili ya issue za website kama mnatengeneza communication platform zenu, lakini vile vile ni fedha zinatoka kwa ajili ya capacity building kwa maana ya staff wa kawaida, lakini vile vile na technical staff. Hizo ni dola 500,000 ambazo huwa zinatoka kila mwezi Januari. Na mkiwa na vitu vyote hivyo mnavifanyia kazi mwezi Januari wanawapeni, lakini kunakuwa kuna fedha nyingine ambayo ni dola 500,000 ambayo mnatakiwa mpewe mwezi Julai. Sasa hizo dola 500,000 za mwezi Julai huwa kuna taratibu zake za kuzipata, haupati tu, pamoja na kwamba ni fedha ambazo mnawekewa kwa ajili ya nyie MA. Vigezo vikubwa ni kuwa kuna kriteria 10 za kuweza kupata hizo fedha za mwezi Januari, ambapo cha kwanza ni kuhakikisha kwamba mna ligi ambazo kwa mfano sisi tuna Premier League hapa na daraja la kwanza na la pili, ligi ambazo lazima ziwe zina mechi zaidi ya 90 zitachezwa. Lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba mna ligi za watoto wa kike kama ambazo sisi tunazo. Lakini vile vile kuna kriteria ya tatu kwamba timu yako ya taifa kwa maana ya senior team at least iwe imecheza mechi 4. Kwa hiyo lazima uwe umecheza mechi 4 na kuendelea. Lakini kuna kriteria ya nne ambayo ni kuhakikisha kwamba una timu ya taifa wanawake senior na yenyewe imecheza mechi 4 na kuendelea. Lakini kuna kriteria ya tano ambayo kwamba timu zako za under 15 na under 17 kwa maana ya boys and girls kwamba zinakuwa zimecheza timu zako za taifa mechi zaidi ya 4. Lakini vile vile kunakuwa kuna kriteria kwamba una mashindano ya vijana ya nchi nzima. Kwa hiyo hizo ni kriteria uje kwa maana ya waamuzi, una kozi za waamuzi zaidi ya 10 umezifanya. Sasa hizo ukiwa umefikisha hizo kriteria pamoja na kupeleka hesabu zako zilizokaguliwa kwa wakati, maana yake wewe ndio unakuwa umekidhi vigezo vya kupata hizo dola 500,000 za mwezi Julai. Sasa kwenye kesi ya dola 500,000 ambazo zimekuja ni fedha ambazo mashirikisho yote yangepata mwezi wa 7, lakini kwa sababu ya hizi changamoto wakaona badili ya kutoa mwezi wa 7, lakini vile vile na changamoto za ugonjwa, inawezekana nchi kama Tanzania tumeweza kufanya kwa kiwango kikubwa na kutekeleza hizo kriteria, lakini kuna wenzetu wengi tu wameshindwa kutekeleza hizo kriteria ambazo zimeorodheshwa kwa ajili ya kupata hizo dola 500,000. Wakaamua sasa kwamba wawewe hizo kriteria zote, badili ya watu kupewa hizo fedha mwezi wa 7, basi wapewe mwezi wa 5. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba ni fedha ambazo zilikuwa ni haki yetu kama tungekuwa tumekidhi vigezo, badala ya kupewa mwezi wa 7, maana yake zitakuja mwezi wa 5. Nilitaka kuliweka hili sawa ili nimekuwa napata simu nyingi watu wakiwa wanajaribu kuonyesha kwamba ni fedha ambazo zimetolewa nje ya fedha kwenye za kawaida ambazo zinatokana na kanuni ya fedha za FIFA zinazotoka kwenye kitu kinachoitwa FIFA Forward to Regulation, ambao ndio kanuni zinazoongoza FIFA miaka 4 kuhusu masuala ya fedha na matumizi yake.
Kwa maana hiyo na kwa maelezo yako katibu, ni kwamba tofauti ya pesa hizi ni miezi tu ambayo ilikuwa inatolewa na kimsingi ilitakiwa itolewe mwezi Julai na si msaada kama ambavyo taarifa zimeendelea kutolewa.
Na moja ya sababu za kuleta hizo fedha ni kwa sababu ya hili suala la ugonjwa, kwamba ukiangalia kwa maana ya ugonjwa ambao ni janga ambalo limetangazwa hii COVID-19, maana yake wanachama wengi hawawezi kuweza kukidhi zile kriteria ambazo zimewekwa. Hilo ni moja, lakini la pili, kwa sababu wanachama ambao kwa maana hizi MA ambao ni wanachama wa FIFA wamesimamisha mashindano yote kwa maana ya football activities, kwa maana ya kukosa revenue kwenye vyanzo vingine. Kwa maana yake badala ya kusubiri mpaka mwezi wa 7 wazilete, wakaona ni vizuri kutupa relief sisi MA kwa kuletea mapema ili tuweze kulipa mishahara na shughuli nyingine za taasisi, ukizingatia kwamba hizi fedha zenyewe ni kwa sababu ya kusaidia uendeshaji wa shughuli za taasisi za kila siku.
Katibu, kuja kwa pesa hizi mwezi wa 5 badala ya mwezi wa 7 kwa upande wenu kama TFF inaingia kusaidia nini zaidi moja kwa moja, ukiachilia mbali changamoto hii ambayo inaonekana ya ligi na vitu vingine kutoendelea ikiwemo program za TFF? Katibu.
Kwanza niseme nimeainisha matumizi ya hizi fedha kwa sababu matumizi ya hizi fedha hatujipangii tu from nowhere. Nimekuwa kila wakati natoa elimu kwamba ukienda kwenye website ya FIFA ukigoogle utapata kitu kinaitwa FIFA Forward 2 Regulation, ambayo yenyewe ni kanuni ambazo zinaonyesha matumizi yote ya fedha za FIFA, jinsi unavyozipata, unavyotakiwa kuzitumia kulingana na kwa mujibu wa hiyo kanuni. Na niseme tu kwamba tumepata barua kutoka FIFA ikituambia kwamba tayari wameshafanya maamuzi ya kutupa hizi fedha mapema ili tuweze kujikimu kipindi hiki, tofauti na utaratibu wa kwamba zinaletwa mwezi Julai. Kwa hiyo kwenye barua ambao wametuandikia wameendelea kukumbushia kwamba pamoja na kwamba wamezitoa mapema, maana yake hizi fedha zitumike kwa mujibu wa FIFA Forward 2 Regulation. Kwa hiyo maana yake matumizi yake, ukaguzi wa mahesabu utaofanywa na FIFA, maana yake uendane na kanuni ambazo FIFA wameziweka kwenye FIFA Forward 2. Kwa hiyo maana yake ukiniambia kwamba tumepanga tuzitumie vipi hizi ambazo tunaziita ni operational cost, tutazitumia kwa mujibu wa makubaliano ya FIFA Forward 2 ambayo yapo. Labda niongezee tu, FIFA vile vile wamekuwa wanaendelea kufanyia kazi kitu kikubwa ambacho naamini wadau wengi ndo wanachanganya kwamba sasa hivi FIFA wanafanyia kazi kubwa kitu ambacho wenyewe wanakiita Financial Relief Program. Hiyo maana yake ni kuangalia wadau wa mpira wa miguu kwa kiwango gani ambavyo wameathirika na hili janga la ugonjwa, kwa maana ya kupoteza mapato na mambo mengineyo, na ni hatua zipi ambazo FIFA wanaweza wakazichukua ili kuweza kusaidia baada ya janga hili. Hicho ndio kitu ambacho kinafanyika ambacho hiyo inaitwa ni Financial Relief Program, ambapo maana ya marais wa federation siku tatu zilizopita, rais wa TFF alikuwa ni miongoni mwa marais wa MA ambao walikuwa kwenye kikao kwa maana ya walikuwa kwenye conference call kuhakikisha kwamba wanajadiliana ni namna gani ambapo kwa namna moja au nyingine wanaweza wakatoka na idea mbalimbali za kusaidia janga hili. Lakini sio hivyo tu, vile vile FIFA wamekuwa na mawasiliano ya moja kwa moja kwa maana ya hizi wiki mbili mfululizo na federation mbalimbali ikiwepo federation yetu, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaangalia ni vitu gani ambavyo tunaona kwa namna moja au nyingine vimeleta athari kubwa baada ya gonjwa hili. Vyote hivyo ambavyo wenyewe wanavikuwa na sasa hivi watakuwa wanafanya assessment kubwa kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakasaidia ili kuleta relief, ndio maana wakaita financial relief program. Kwa hiyo ndio kitu ambacho FIFA wanakifanyia tofauti na hii ambayo relief ambayo wameitanguliza ambayo ni haki ya hizi MA.
Nafikiri Edgar tumepata kile ambacho tulikuwa tunatamani kukipata, hasa kueleweshwa ujio wa pesa hizi ambazo kimsingi kila mtu alikuwa na mtazamo wake, wakati ambao FIFA imeona ni vyema wakawapa pesa hizo wanachama wake ili kuweza kupunguza na kuleta unafuu wa uendeshaji kwa kipindi hiki.
Na bahati nzuri sana mimi pia nipo katika ile FIFA Media Channel kama mwandishi wa habari, na letters mbalimbali au matamko mbalimbali ama statement mbalimbali huwa nazipata kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Sawa.
Jana wakati inatoka statement ya FIFA kupitia kwa rais wake Gianni Infantino akiwashukuru zaidi wenye viti wafuatao: mwenyekiti wa maendeleo wa FIFA ambaye kamati yake ipo chini ya Sheikh Salman bin Ibrahim El Khalifa, lakini pia alimshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya fedha ya FIFA anayefahamika kama Alejandro Domínguez kwa namna ambavyo yeye na kushirikiana na wajumbe wengine ndio wakaja na maazimio hayo ya kwamba nchi wanachama ziweze kupata fedha hizo kwa mujibu wa programu ambayo ilikuwa imewekwa bayana, na amezungumzia vizuri sana FIFA Forward 2, moja kati ya programs ambazo FIFA ilizianzisha mwaka 2000, mwishoni mwa mwaka 2018 2019.
Sawa. Ndio.
Hapo awali kulikuwa kuna project ya FIFA Forward 1. Nafikiri kwa sababu ya muda, hizi ni project ambazo phase ya kwanza ya FIFA Forward 1 ilikuwa ni project ambayo ilikuwa inaangalia masuala mbalimbali ambayo yanahusu maendeleo ya nchi wanachama, na sasa hivi wamekuja na mradi mwingine ambao ndio huo katibu kauelezea vizuri sana. Labda sintofahamu ilikuwa ni katika hilo kwamba hii ni fedha nyingine nje ya zile ambazo zimekuwa katika utaratibu wa FIFA.
Ndio.
Bahati nzuri sana katibu kafafanua vizuri kwamba hii tu inawaishwa, ilipaswa kuja mwezi wa 7 lakini inakuja mwezi wa 4 kuelekea mwezi wa 5, mwezi wa 5 kuhakikisha kwamba nchi wanachama haziathiriki kwa kiasi kikubwa na janga hili ambalo linaendelea.
Ni kweli. Watano itakuja mwezi wa 5.
Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa lina sintofahamu kubwa sana. Hata mimi pia nilipata sintofahamu ama wasiwasi kwamba inakuja nje, hii fedha inakuja nje ya project hizi za FIFA.
Lakini bahati nzuri ni kwamba wanaiwaisha tu ili kusudi nchi wanachama wakawa stable katika kuendesha shughuli zao za kila siku, na shughuli za kila siku zinajulikana.
Ni kweli.
Wanalipa mishahara wafanyakazi, kuna programs mbalimbali. Tunaassume kwamba ugonjwa hautokwenda milele.
Ni kweli.
Endapo utaacha basi programs zile ambazo zipo katika mipango ya federations, kwa maana ya mashirikisho mbalimbali ama vyama vya soka, isisimame, iendelee ili kusudi dhana yote ile ya maendeleo ya soka iendelee kukumbatiwa chini ya federation hizo ama vyama vya soka, lakini katika mwamvuli wa shirikisho la soka duniani FIFA.
Marekani 500,000. Wakati ambao mimi na Edgar tulikuwa tuko kwenye maandalizi ya kuja hapa, kuna mengi ambayo tulikuwa tunazungumza na Edgar. Kuna namna ambavyo ulinionyesha unatamani kuona fedha hizi zikija kitu ambacho fedha hizi zikija kuna kitu ulitamani kifanyike. Ulikuwa unataka kitu gani zaidi?
Unajua, sio fedha ndogo, ingawa zinakuja katika utekelezaji wa majukumu yale ambayo TFF walikuwa wameyalenga kama ambavyo hizo fedha zilivyoainishwa. Lakini hakuna shaka kwamba ugonjwa wa corona umeathiri sio tu utendaji wa TFF katika utekelezaji wa programu zao, lakini pia hata wadau wao wakubwa, kwa maana ya tunazungumzia wadau wakubwa kama clubs.
Ndio.
Ni namna gani nilikuwa natamani sana, ni namna gani ambavyo TFF pia watajipambanua katika fedha ambazo zinakuja. Na nafikiri swali pia ningependa sana kumuuliza katibu, namna gani wanajaribu kuwasaidia wadau wao wakubwa, hasa clubs ambazo kipindi hiki ligi imesimama na zimeathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na uwepo wa janga la corona.
Ndio.
Nilikuwa natamani sana kujua kwamba katika programs zao wataweka kiasi fulani cha fedha kuzisaidia hizi club ziweze kuresume vizuri kama ligi itarejea, ama pia ziweze kujipambanua kwa sababu ligi imesimama lakini clubs zinalipa mishahara, si ndio? Ligi imesimama lakini clubs zinalipa staff wao kama kawaida, wale watendaji wa kila siku wa clubs.
Ndio.
Ingawa tunajua utendaji wa baadhi ya clubs ni wa kuungaunga, lakini bado kuna watu wanastahili stahiki zao. Tubase basi katika wachezaji ambao wao